Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia au unaendelea kufuatilia taarifa za Wizzy Gang popote ulipo, au unawaona mbele yako ni huyu ni mwakilishi wa wasanii wa upande wa Nyarugusu kwetu hapa, ndio mtu ambaye anawasimamia wasanii, ni kiongozi ambaye anawakilisha mahitaji ya wasanii au shida inapotokea kwa msanii anayewakilisha kwa viongozi ambao wako juu kule. Na kushoto kwake pale yupo kaka yake Wizzy Gang ambaye leo tumekuja na utaratibu ambao wa kujua namna gani huo mchango utakuwa unatolewa. Mimi sio mwongeaji sana. Subscribe Moz Public TV kwa taarifa zaidi. Naitwa Mtu na Nusu, nyuma ya kamera ni Boazi na Adani ambao wanahakikisha picha inakaa poa. Karibu.
Ya jamani, ndugu zangu, habari zenu, kaka zangu, dada zangu, mama zangu, kwa ujumla jina la Yesu libarikiwe. Ya kama mnavyofahamu, yeye Madini hapa, nimekuja mbele zenu kuhusu hichi ambacho kinachoendelea siku hizi, ambapo mmemsikia rafiki yetu Wizzy Gang amepatwa na shida, na shida hiyo inaomba kutatuliwa, ila itatuliwa kwa pesa peke yake na maombi pia, na yenyewe tunahitaji sana kwa sana na sana tena zaidi ya sana. Kilichonileta hapa leo ni kuja kuwahakikishia namba sahihi ambayo itapokea pesa kutokana na kuepuka ile mitafaruko ya unatuma hela huku unatuma hela huku, na hii ni hela ya umma, lazima iende sehemu ambako ipo sahihi na kila mtu ana uhakika nayo kwamba imefika na ionyeshe kwamba imefika. Ndio maana tumekuja hapa. Sitakuwa na mengi ya kuongea sana kwa sababu kilichonileta sana kwenu ni kuhusu namba ya kupokea michango ya kumsaidia rafiki yetu. Rafiki yetu ana shida na anahitaji msaada wenu sana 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 sana, na sio wenu tu, na mimi pia nikiwemo kwenye kutoa msaada. Kama vile ambavyo tulitangaza ile posti, kila msanii anaomba shilingi 5,000, lakini 5,000 kwetu haiwezi kutosha peke yetu sisi wenyewe kwa 5,000 5,000. Maana tunajua hata ndugu zetu pia mpo huko mbele. Maana 5,000 yenu nyinyi, tuseme 5,000 yetu sisi huko kwenu ni kama dala moja, sijui dala ngapi. Kwa hiyo mnapomiminika wengi kututolea support sisi ambao tuko huku, ndio mtakuwa mmetuunga mkono zaidi, kwa sababu sisi hata tukichanga 5,000 5,000 sio rahisi kufikisha kiwango ambacho kinahitajika, kwa sababu sisi uwezo wa hela mara nyingi hatuna kivile, tofauti na nyinyi. Kwa hiyo yeyote ambaye ana moyo wa upendo, hiyo hela ambayo itapatikana na maombi pia, namba tunataka kuitaja hapa ambayo itakuwa ni ya kupokea hizo pesa. Hiyo namba ni ya Moz Public TV, na tumeweka hiyo namba kutokana na vile ndo tayari ambako kushaanza kutumwa baadhi ya michango, tukaona tuweze kutuma namba nyingine, na wakati hiyo ndo tayari namba ishapokea baadhi ya michango. Ndo sasa hivi acha nitaje hiyo namba. Labda kila mtu anaweza kujiuliza kwamba nimewekaje tena namba ya TV na wakati mchango unatakiwa ufike kwenye sisi kama sisi. Tumeweka hiyo kutokana na ndo tayari washapata michango baadhi, ikabidi tuache tu hiyo namba ndio itumike na tuweke sana tuweke public ili watu waichukue hiyo namba. Kwa yote ambaye atakuwa na msaada anaweza kashare hiyo namba pia hivyo hivyo, kushare kwa wengine, kuweka status hiyo namba ili yeyote ambaye atakuwa na mchango wake wa dala moja, dala tano, dala ngapi, tunauhitaji sana huo mchango. Namba pekee ni tunaanza na +255 76 17 33 746. Tukisema kwa Kiswahili ni tunaweka alama ya kujumlisha 255 76 17 33 746. Tunaenda plus 255 76 17 33 746. Hiyo ndo namba ambayo itapokea pesa. Kwa majina, hili jina linaitwaje rafiki yangu? M-Pesa.
Hilo jina
Maana hili ni namba ya TV.
hiyo kwa M-Pesa hiyo inafahamika kama Kashindi Ibrahimu Mkinje, ndio jina ambalo litatokea ukiwa unatuma hela.
Inaitwaje? Ya ndugu zangu, najua mmesikia jina hapo ni Kashindi Ibrahimu Mkinji, ndio jina ambalo litakuja hapo unapokuwa umetuma mchango wako. Bila shaka kutatumwa na namba yangu pia kwa ajili ya udhibitisho, kwa sababu namba yangu itatumika kwenye ile screenshot. Unapotuma pesa kwenye hii namba ya TV, hakikisha umetuma screenshot yako kwenye namba yangu ambayo imeanza na 0744 53 4888. Hiyo ni kwa ajili ya kupokea tu screenshot kwa ajili ya udhibitisho, kuwaonyesha umma kwamba hela yao ipo inafika sehemu sahihi na ipo. Ya, kwa niaba ya yeye Madini naweza nikaishia hapo, maana kilichonileta ilikuwa ni kuja kutoa namba, na labda kaka mtu anaweza kuwa na chochote kidogo cha kuongezea. Acha kwanza nimpe mic kidogo. Brother, mic hapa, ongea na jamii ya Nyarugusu na nje ya Nyarugusu.
Ni wasalimu wote kwa jina la Yesu, na Waislamu niwape salamu alaikum. So ni washukuru sana ndugu zanguni kwa hichi ambacho mnakwenda kutuonesha kama familia. Ni swala ambalo linatupa picha fulani huko mbeleni, kitu ambacho tulikuwa tutegemei kama wanafamilia kama kinaweza kutokea hichi. Ila sina mengi sana na nisiwe sana muongeaji kivile, niseme tu nawashukuru kwa mpango ambao mlionao. Pia kama familia tunawashukuru sana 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 tena sana. Mungu azidi kuwabariki, kuwa na moyo wa upendo ambao mnakwenda kutuonesha wanafamilia. Yani nisiwe mwongeaji sana kivile, maana swala lenyewe la msanii ambaye ni mdogo wangu anayefahamika kwa jina la Wizzy Gang linatuvunja moyo sana. Amani tunakosa, hatuna pa kuanzia, hatuna pa kwenda na pa kurudi. Mwenyezi Mungu tu awatangulie kwa michango ambayo mnakwenda kuifanya kwa ajili ya kumsaidia ndugu yangu ambaye ni mdogo wangu. Tutawatakia tu Mungu awabariki kwa wale ambao watakuwa na moyo wa kusaidia mdogo wangu. Mungu abariki kazi zenu za mikono na pia awape amani katika familia zenu.
Wasanii wote wanalipia huku huku au kuna utaratibu mwingine umefanyika kwa sababu ya wasanii?
Kwenye upande wa wasanii bado hatujaweka utaratibu kwa sababu si unajua kuna viongozi ambao wako juu yangu pia wapo. Yes, kwa hiyo kwenye michango ya M-Pesa kwa yeyote ambaye yupo ridhaa, mtu wa kawaida asiye msanii wa hapa kwetu, ndio wale ambao tayari wameanza kutoa kwenye hiyo namba na wanaruhusiwa kutoa kwenye hiyo namba. Lakini kwenye cash, ile cash money sijajua kama itakuwa kwenye kupitia kukupa wewe au viongozi wataamuaje. Kwa hiyo nitaenda kwanza kuongea tena na kiongozi, alafu tutatoa tena taarifa sahihi kwa wasanii wa hapa kwetu, michango yao itapokelewa na nani. Yes.
Ya, sawa. Kaka, kuna kwa upande wako kuna swali la mwisho ambalo nataka tuliweke sawa. Upande wa marafiki wa Wizzy Gang sasa hivi na wenyewe kuna kitu chochote ambacho wanafanya ukiachana na hawa wa watu ambao wanamkubali kama mashabiki, jamii, marafiki wale wa karibu, mtu ana marafiki zake ambao mtu akipatwa na shida lazima wale ndo wanakuwa karibu naye. Labda kuna kitu ambacho wameshafanya kama marafiki.
So niongee kwamba tutoe kwanza shukrani kwa After All Brand, maana ilikuwa ni majuzi hapa alituma kiasi cha pesa 800,000, lakini hizo pesa tuseme zimetumika tu kwa hiyo njia, lakini tulikaa chini kama familia kuona kesi ilipoanza, tulijaribu kukimbia kimbia kukopa kopa pesa, na hizo pesa zilifikia hatua kuchukuliwa kubanki la mbele, zilikuwa zimeshaanza kuzaana zaana. So tulikuwa tuna uoga wa kuja kuchukuliwa vitu aiza ile faktire kuzidi kwenda na panda panda. Ikabidi hizo tukazitumikisha kwa kuepusha kwanza huo mgogoro, tukalipa hizo deni, hususan sana ambaye alikuwa anaaminika sana alikuwa ni Maza, na ndo mwenye aliingia ingia kwenye hayo maeneo kuchukua chukua hizo pesa. Tukafanya utaratibu wa kulipa kwanza hizo deni, maana vyote vinaenda kwa yeye mtu mmoja. Yeye ndo msababishi wa haya yote. Basi hapo hivyo kama familia tumetoa shukrani zetu sana kwa hicho ambacho amekifanya Gabriel Mboto. Mungu ambariki. Tumepokea mchango wake kama wanafamilia na ulitembea kwa njia kama hiyo. Yote ni njia moja ya kuokoa tu ile ambalo tuko nalo, maana tusingifanya hivyo huku tena tulikuwa najiletea tena kesi zingine tu na vitu ambavyo vingileta aibu hata katika familia, kuanza kuja kutolewa vitu ndani. Tunajua utaratibu wa pesa za banki la mbele jinsi zinavyokuaga. Kwa hiyo shukrani zetu zimfikie kabisa Gabriel Mboto. Mungu akubariki. Anayeongea ni kakake ya Wizzy. Mungu awe na wewe ndugu yangu, mchango wako tumeupokea. Tumeupokea kabisa.
Na kidogo cha kuongezea, naweza nikasema kwamba kuhusu ile swala la namba lile, yeyote ambaye atakayejitokeza akiwa msanii akileta namba kwako ya kusema kwamba utume pesa kwenye namba yake, usikubali, kutokana na namba ambayo imeteuliwa rasmi ni hiyo hapo. Yeyote ambaye atakutumia namba, ujua huyo ni tapeli. Hizo hela hazijulikani kwenye nini, kwenye uongozi ama kwenye ule umoja wa kile kitu ambacho tunaenda kukifanya, kwa sababu kuna wasanii wengi wenye tamaa wanapendaga sana miseleleko kama hii, waanze kupitia humo humo, na wengine wanapendaga sana kujifikia, yani tuseme kwenye kujivisha vitu ambavyo labda anapenda kupitia sehemu kama hii ndo apate fursa na yeye pia. Usikubali namba yoyote ikutafute kuomba mchango wa Wizzy Gang tofauti na hiyo namba ambayo umetajiwa hapo. Najua hichi kipindi kila mtu atakiona. Kwa hiyo namba pekee iliyoteuliwa ndo hiyo hapo. Usikubali mtu mwingine akutumie namba ya kuomba misaada yeyote ambayo unanisikia. Naomba unisikie tena kwa makini sana. Asante.
Okay, mtazamaji wa Moz Public TV na mtu ambaye umeguswa na tatizo la ndugu yetu Wizzy Gang, nadhani kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea tutakuwa tunajuzana, taarifa zote tutakuwa tunajuzana, lakini mimi nataka niache nimesema kwamba sasa hivi hatuangalii nini ambacho kimefanyika. Yaani hatuangalii Wizzy Gang kafanya nini, yani kakosea wapi, kafanya nini. Sasa hivi tunaangalia namna ya kumsaidia aweze kuondokana na shida ambayo yuko nayo, kwa sababu kuna wengine wanasema sasa huyo amefanya uhuni wake na nini na nini. Hapana. Na labda kuna mtu ambaye hajasikia vipindi ambavyo
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.